Vijana mpo? Ujue pasipo nyinyi sisi leo tusingekuwepo. Kwa hiyo tunalazimika tuje tuwe nanyi. Kwa hiyo ndo maana kila wakati tukisema tukitaka kuwasalimia lazima tuanze na nyinyi, maana nyinyi ndio walengwa wakubwa katika shughuli hii. Sawa, mimi natambua uwepo wenu, niwashukuru kwa kuwepo nyinyi, lakini pia niweze kuwashukuru wote hao hapa ambao wameweza kuungana nasi tangu tulipokuwa tumeanza kwenye maandamano yale na mpaka tulipokuja kuchukua nafasi zetu hapo. Tumewasikiliza watu mbalimbali wameshaongea hapa kwa nafasi zao, na mpaka saa hizi imefika nafasi yangu mimi mwenyewe kuja kuongea na mimi hapa. Sawa, kwa hiyo nawashukuru WATOTO kwa kuja kuungana nasi kama nilivyokuwa nimesema, lakini nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa kituo hiki. Mimi nimezoea kumuita Maria Msaada, sijui kama ndio jina lake. Madam Maria yupo au ametoka kidogo, lakini naamini ndio jina ambalo nimelizoea, Maria Msaada, Maria Msaada. Lakini nikiangalia hata kwenye barua zake tunazozipata kule zimeandikwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nipende pia kumshukuru mkurugenzi wa kituo ambaye nimesema ni Madam Maria Msaada kwa kuweza kutambua nafasi ya JKT katika kuja kuungana nasi, kuungana na hao WATOTO, lakini kuungana na wasimamizi wao wote katika jukumu ambalo lipo mbele yao. Kazi wanayoifanya hakika ni kubwa ya kuweza kuwatunza hao WATOTO, lakini WATOTO hawa wanatoka mazingira mbalimbali. Sasa ukiona wanakuja mpaka eneo hili hapa, ni kwamba Mungu kwa namna moja au nyingine ametenda, ametaka watokee mikononi mwetu. Sasa na sisi ambao tupo hapa, basi tuone kwamba nafasi ambayo Mungu ametujalia kwa kadri ya uwezo wake, na wewe kwa kadri ya uwezo wako wewe mwenyewe hakikisha kwamba umepokea mapokeo hayo na tumewatunza WATOTO, alafu hatua nyingine zitakazofuata sasa ni za Mungu yeye mwenyewe, kama vile alivyoanza leo, hata huko mbele anakokwenda pia atatenda zaidi. Kwa hiyo niweze kuwashukuru. Tumeona kuna watu wametoka vituo vya WATOTO maeneo ya wapi huko ya Wazo, wengine wametoka Madale, wengine wametoka nafikiri maeneo mbalimbali kama walikuwa wametaja hapa. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba msikate tamaa nyinyi viongozi ambao mmekuwa mkihakikisha kwamba mambo tuseme welfare za WATOTO zinaimarika. Tunajua wana changamoto nyingi, wana changamoto za ukosefu labda wa vifaa, tunajua na changamoto za kimalezi, lakini sasa ni wajibu wetu sisi wenyewe kuhakikisha kwamba hao WATOTO hizo changamoto zinatatuliwa. Mkiangalia mojawapo ni kama vile ambavyo Maria, mkurugenzi wa kituo Madam Maria amekuja kuleta wazo lake hilo kwa upande wa JKT. Na JKT nao kwa namna moja au nyingine ikaona ni bora iweze kuitikia maombi hayo. Sasa na mimi niseme tu maombi yale kama alivyoleta madam yalipata kibali. Kibali kile akasema kwamba hebu twende tukaungane nao hao. Sasa lengo ilikuwa ni ushiriki wa vikosi vinne vya JKT ambao vipo eneo la Dar es Salaam na Pwani. Vikosi hivyo ni vya Ruvu Mlandizi, ni Mbweni kilichopo maeneo ya Mbweni hapo, lakini pia kuna kikosi cha Mgulani ambacho mimi ndo natoka hapo Mgulani JKT, lakini pia kuna kikosi chetu kingine ambacho kipo wapi hapo Kimbiji. Kwa hiyo hivyo vikosi vyote tulielekezwa kwamba maafisa na askari waende pale wakashughulike, wakaangalia jukumu lililopo mbele yao, alafu waone namna ya kuweza kuliwakilisha. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha JKT. Kimsingi hatuwezi kuleta JKT wote waje waungane nasi hapa. Kwa hiyo unakuwa na wachache. Sasa wachache wao ndo sisi. Kwa hiyo na sisi tumekuja kusikiliza, tumeona ambacho kilikuwa tunaendelea hapa tangu tulivyofika. Unaangalia tu kwamba ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike hapa. Tumefika hapa tunaangalia mapokezi, tumetoka mapokezi, tumeandaa habari za maandamano kutoka pale tulipoanza mpaka na kuja kuchukua eneo letu hili hapa. Tumeangalia ni nini ambacho kinahitajika hapa. Lakini pia tumeona WATOTO wameweza kutuimbia nyimbo ambazo ni nyimbo za kutia hamasa, lakini nyimbo ambazo kama hata umekumbuka hata Madam Maria ambaye ndo mkurugenzi wa kituo ameweza kuzisifu, lakini pia ameweza kuziongelea kwamba ni kwa nini WATOTO wao wasiimbe nyimbo za kina Diamond, lakini wameona nyimbo zao zina base kwa Mungu peke yake. Maana yake ni Mungu ndo anayetenda kila jambo. Pasipo na Mungu hata sisi wote tulipo hapa leo na mimi tusingeweza kuwepo. Lakini Mungu ameweza kutupa uhai, Mungu ameweza kutupa pumzi, na mpaka tunakuja kuungana na WATOTO hawa pamoja na wengine ambao tumekuja hapa kuweza kushiriki katika tukio hili.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tujisifu kwa hilo kwamba Mungu yupo upande wetu. Lakini baada ya hapo sasa tumepitia kwenye risala. Risala mbalimbali zimepita hapa, lakini mimi katika risala ya mwisho ambayo imetolewa na Father hapa, mojawapo ya konseni zimekuwa kama ni konseni tatu. Kumekuwa na tuseme ni mahitaji matatu. La kwanza wameongelea habari za vifaa vya shule, ukosefu wa vifaa vya shule. Ni kweli watoto hao wanahitaji kwenda shule, watoto wanahitaji kusoma, wakienda shule wanahitaji madaftari, wanahitaji peni, wanahitaji penseli, wanahitaji vifutio. Sasa wao wenyewe binafsi, na tukisema tukiachia kituo peke yake, kituo hakitoweza, na watoto wao wenyewe hawatoweza, wazazi wao nao ndo kama hivyo. Wengine inawezekana ni wazazi nao hawakutenda labda wajibu wao, wamemwachia Madam Maria aone jinsi ya kuwatunzia. Kwa hiyo hata ukimwambia tuletee peni, nayo inakuwa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla, hawa watoto wanahitaji malezi makubwa sana toka kwetu. Kwa hiyo changamoto ya vifaa vya shule kama alivyosema na sisi, na nitatoa tu baadaye kwamba ni vitu gani ambavyo tumewasilisha hapa, lakini pia ameongea tu habari za changamoto za kimazingira tu, mazingira kwamba wanaoishi inawezekana na changamoto zao yanahitaji kuboreshwa zaidi. Lakini pia jingine amesema kwamba ameomba nipeleke kwa mkuu wa majeshi CDF kwamba shida zao hizo changamoto ambazo wameziwasilisha, lakini wangependa wawe na kikao cha pamoja ili kusudi waweze kuongea au kumwasilishia nini kinachowasibu na ni nini ambacho wanataka wafanyiwe. Mimi binafsi nasema kwamba hilo nalichukua. Mimi hapa leo silitolei majibu, ila majibu ambayo nalitoa tu ni kwamba mimi nalichukua, nachukua hilo ombi, nachukua hizo changamoto. Sisi kumbuka tu kwamba tumetumwa na mkuu wa JKT, kwa sababu JKT nayo ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi. Kwa maana sisi tunazipeleka kwa mkuu wa JKT, afu mkuu wa JKT ndo atacoordinate kama maombi yenu yatapata kibali, basi mtajulishwa. Lakini vizuri pia kama mngekuwa mmeandika barua ambayo inaweza ikaenda kule. Hii ya kwenda kuongea kwa mdomo, unaweza kuta kuongea kwa mdomo lakini ikaishia pale. Lakini kulikuwa kuna barua, hata kama utafanya rejea, unasema tunarejea kwa barua yetu ambayo tuliomba hivi nini. Naamini mtu ana jinsi ya kuifanya. Lakini mbali ya hapo, niseme tu kwamba sisi JKT kama JKT tumekuja na nini hapa leo? Tumekuja kuwakilisha nyinyi, tumekuja kuwakilisha jeshi letu la JKT, lakini pamoja na hivyo tukasema tusije mikono mitupu. Kwa hiyo JKT imekuja, tuna baadhi ya vifaa vipo kwenye gari pale. Tukimaliza hapa naamini tutamkabidhi mkurugenzi.
Mimi naitwa Maria Msaada, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Voice of Orphans Tanzania. Voice of Orphans Tanzania imeanza mwaka 2006, kwa hiyo tuna miaka zaidi ya 17 ya utendaji kazi wetu katika sekta ya kusaidia yatima, kutetea na kuboresha maisha ya yatima. Leo hii tarehe 24 mwezi wa pili tumeweza kula pamoja na JKT na watoto yatima wasiopungua 200 kwenye lengo la kufungua mlango wa JKT namna gani wanaweza kuhusika kusaidia maisha ya watoto yatima Tanzania. Tumeweza kuongea mengi na baadaye tumeomba muda wa kuweza kuongea na mkuu wa majeshi kuangalia nafasi ya JKT namna gani wanaweza kusaidia watoto yatima katika ishu nzima ya vyakula, mavazi, mambo ya elimu. Kwa hiyo tunashukuru, sherehe ilikuwa ni nzuri, imeanza vizuri, tumemaliza vizuri. Leo ni mara ya kwanza kufanya kazi na JKT. Kwanza tulianza na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 6, kanda maalum ya Dar es Salaam kwa uongozi wa Kamanda Muliro aliweza kula na watoto yatima kama leo alivyofanya JKT. Walikuwepo polisi 200, walikula na watoto yatima 400. Kwa hiyo tukaona kuna ulazima wa kuja sasa JKT na wao wafanye, lakini bado tuna programu nyingine ambayo IGP mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania atakula na watoto yatima mwezi Aprili. Kwa hiyo hiyo itakuwa ya kitaifa zaidi, manake watoto katika mikoa yote watakuwa na wawakilishi wa jeshi la polisi, kila mkoa watatoka ma RPC kuangalia namna gani watoto yatima wanakuwa salama.
Programu yetu na Jeshi la Polisi inasema mikononi mwa polisi yatima wako salama. Kwa hiyo tumeamua kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanakuwa salama, wanaendelea vema katika maisha yao. Asante.
Kwa majina naitwa Frank George Mbwana, ni katibu wa Voice of Orphans Tanzania.
Tuanze na Voice of Orphans Tanzania ni nini?
Voice of Orphans Tanzania ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo haina dini, haina kabila, haina kitu chochote. Ni taasisi ambayo ni neutral kwa ajili ya kusaidia jamii. Lengo letu kubwa au maana kubwa ya Voice of Orphans ni kupaza sauti kwa ajili ya watoto yatima Tanzania nzima. Kwa hiyo taasisi yetu ni kama chachu ya sauti za yatima Tanzania au vituo vyote Tanzania. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo vituo vyote sisi ndo tunakuwa kama wasemaji wao kwa hivyo vituo vyote Tanzania, na kuona kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, tuwasaidie, tujue tupeleke kituo gani na kituo gani kina uhitaji wa nini na nini. Hivyo hiyo ndo kazi kubwa ya VOT, yani Voice of Orphans Tanzania.
Na hii leo kulikuwa kuna tukio hapa, unaweza ukatugusia?
Tukio la leo, kila mwaka huwa tunafanya tukio. Tumeanza, hii ni season 2, tumeanza mwaka jana ambapo watoto yatima walikula na jeshi la polisi, na season 2 tukaona tuungane na ndugu zetu wanajeshi. Kwa hiyo jeshi la kujenga taifa JKT walitupa vituo ambavyo vinne, vikosi vinne vya jeshi ambavyo muona vimeweza kuwasili kula chakula pamoja na watoto yatima. Kwa hiyo function kubwa ilikuwa ni chachu ya hawa vijana kupenda kula chakula cha pamoja na wanajeshi. Na sisi kama Voice of Orphans tulisikia sauti yao na pia tukasema tutaipaza. Na ndio maana umeona leo tumefanya tukio kubwa la kuweza kuleta vikosi vinne vya jeshi na kula chakula cha pamoja na watoto yatima. Hiki ndio kilikuwa kitu kikubwa ambacho tumekifanya leo. Lakini kama unavyoona kuna upendo wa dhati kabisa kutoka kwenye jeshi letu ambalo wameonyesha kwa watoto na watoto wamefurahi, na zawadi nyingi ambazo wametutolea kwa ajili ya kuwapatia watoto. Kwa hiyo sisi kama Voice of Tanzania kila kitu tunakiwekaga wazi. Ndio maana hata zawadi, kama mnakumbuka waandishi wa habari, tulisema zije mbele watu wazione, na sisi manake kuanzia kesho tunaanza kusupply kwenye vituo vile ambavyo vina uhitaji zaidi. Kuna vituo vingine at least uhitaji sio mkubwa, lakini kuna vituo viko duni. Kwa hiyo kazi yetu sisi sasa ni kugawa hizi zawadi ambazo zimetolewa na kupeleka kwenye vituo husika.
Baada ya kuanza kwa kuwashirikisha wanajeshi, pengine labda tutarajie kuna taasisi zingine ambazo mtazifuata pengine.
Kwa sababu jambo la kulea watoto yatima hata kwenye maandiko ya Biblia ni jambo la kila mmoja, na kuna thawabu kubwa sana kuwasaidia yatima na wajane. Kwa hiyo sisi wadau wa kushirikiana nao ni Mtanzania yoyote anayeguswa, na sisi tukimuona saizi tunahitaji kufanya nao, tutafanya nao. Kwa hiyo msishangae hata siku tukaita wasanii wote Tanzania, tunaomba wale na watoto yatima. So utaona tunafanya event ya wasanii pia tunawakutanisha na watoto yatima na wanakula nao, watoto wanafurahi, wana ndoto nyingi za kuona watu kama hao ambao wamefanikiwa kwenye engo tofauti tofauti, nao waje wafikie hata mafanikio kama hayo. Ndio hicho ambacho tunakifanya kwa kukutanisha na magrupu mbalimbali ya watu ambao ni mafanikio, kuongeza ari na chachu ya hawa vijana kuweza kufanikiwa na kuto kuacha kukata tamaa, kwa sababu watu wengi wanaamini labda kwa sababu hawana wazazi wako yatima basi ndo mwisho wa maisha. Lakini sisi tunawaambia kila mmoja duniani ni yatima. Tofauti uyatima wetu unategemeana uliupata uyatima ukiwa na muda gani. Maana definition ya yatima ni mtu aliyepoteza baba na mama. Kwa hiyo kila mtu anapoteza baba na mama wakati wowote. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapoteza wakati wakiwa wadogo ndio tunaona kama group special. Lakini leo hii kuna mtu ana miaka 30 kapoteza baba na mama, naye ni yatima, ila anaweza kujihudumia. Kwa hiyo wale wenye uhitaji ndio hao ambao sisi tunadili nao na kuwasaidia sana Tanzania nzima.
Okay, tuzungumzie hapo. Umezungumzia magrupu lakini umezungumzia taasisi mbalimbali. Ni vigezo gani hasa mnaangalia ili muweze kushirikiana na taasisi mojawapo katika kujumuika na watoto yatima?
Ndio. Cha kwanza tunaangalia kwa utayari wa taasisi husika. Sisi tuko tayari kufanya na taasisi yoyote. Kama nilivyotanguliza ma kwanza, tuchangamani na kitu chochote. Sisi tunachofanya ni kusaidia jamii. Kwa hiyo sisi cha kwanza tunaangalia utayari wa taasisi husika, kwa sababu huwa tunatuma barua Bwana, muda fulani au mwezi fulani tutafanya kitu fulani. Kwa hiyo taasisi ikipokea iko positive, bwana, sisi tutakuwepo na nyinyi tutashirikiana, basi jambo linakuwa liko sawa. Kwa hiyo vigezo ni kwanza utayari wa taasisi husika kuwa tayari kufanya kula na watoto, lakini pia na uhitaji wa watoto kwa wakati huo, tunahitaji watu aina gani.
Neno la mwisho kwa taasisi na wadau wote Tanzania.
Neno la mwisho nipende tu kutoa rai yangu kwa Watanzania wote. Tatizo au jukumu la kulea watoto yatima sio jukumu la taasisi au kituo tu, ni jukumu la taifa, ni jukumu la kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Sio lazima walee ukae nao, hata kuwatembelea kwenye vituo ambapo unajua wako, unapata thawabu kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi wote. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wote wawe na huo moyo wa kujitolea, na Mungu atawabariki sana, na tuweze kuendelea kuwasaidia watoto yatima au watoto wa mtaani wenye mahitaji maalum. Wote tuwasaidie, kwa sababu tumeagizwa, amri kubwa ni kupendana.
Asante sana.
Asante.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.